Hospitali ya Amana. Mbele yenu ni sehemu ya wafanyakazi wa shirika la ndege la Uganda. Karibuni tumekamilisha miaka 3 ya shughuli zetu hapa Tanzania, na tukaona hatuna budi kushiriki na jamii kwa chochote kidogo ambacho kinapata tuweze kutoa. Kwa hiyo katika mawasiliano yetu awali tulikuwa tuje tutoa chakula kwa ajili ya wagonjwa hapa hospitali, lakini tukaambiwa mlengo wa hospitali umebadilika. Sasa hivi wanapokea zaidi vitendea kazi, na tukaambiwa kwamba kuna ukarabati ambao unafanyika wa jengo la upasuaji. Kwa hiyo tukasema ile kiasi ambacho tulikuwa tukitumia kule tukitoe kwa ajili ya hivi vitendea kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana, na leo tunaomba tuwakabidhi vichache tulivyo navyo, na ni mwanzo wa ushirikiano wetu kati ya Uganda Airlines na hospitali ya Amana. Asanteni sana.
Kwa niaba ya watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, nichukue fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa Uganda Airlines, watumishi wote na viongozi, jinsi ambavyo wameona ni vyema kutumia sehemu ndogo ya kile ambacho wanachokipata kurudisha kwenye jamii ambayo wamekuwa wakihudumia. Wenzetu wa Uganda ni majirani zetu, lakini wanafanya kazi kwetu, na siku hizi East African Community ni wamoja. Kwa hiyo tunawapongeza sana, kuwashukuru na kwamba mmeamua kuchagua Amana na sio sehemu nyingine yoyote. Kama mnavyoona, Amana tunafanya ukarabati na upanuzi wa hospitali yetu. Kwa kweli tunahitaji fedha nyingi za kuhakikisha kwamba mambo haya yanakamilika, na pia tunahitaji vifaa vya kisasa kuweza kutoa huduma ambazo ni sahihi na stahiki kwa wananchi ambao wanatuzunguka. Kwa msaada huu ambao mmeutoa siku ya leo kwa ajili ya hospitali ya Amana, tunahakikisha kwamba tutautumia kwa ajili ya malengo ambayo yamekusudiwa, na hivi vyote vitakwenda katika jengo letu la upasuaji, ambapo sasa hivi Amana tumeweza kukarabati theater zetu kutoka theater tatu tulizokuwa nazo, sasa hivi tuna vyumba vya upasuaji vitano. Na tukipata vifaa hivi ambavyo ni vya kisasa kabisa, tunaamini itaongeza tija sana na morali kwa watumishi ambao wanafanya kazi katika idara zile. Na nipende kusema machache kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana sasa hivi huduma zetu zimepanuka sana na tunaweza kutoa huduma bora sana, hasa kushinda hata baadhi ya hospitali za private ambazo zinatuzunguka katika maeneo yetu. Unaweza kuona mazingira yetu ni salama, ni safi na miundombinu yetu imeboreka kwa kiasi kikubwa sana. Na zaidi ya hapo, tuna huduma nyingi ambazo ni za kibobezi kwa upande wa upasuaji wa mifupa, upasuaji wa kinywa na koo, huduma za meno, huduma za macho, huduma za upasuaji wa kawaida, wagonjwa wenye matatizo ya moyo, figo. Na sasa hivi tumeanza sasa kutoa huduma ya usafishaji wa figo ambayo itazinduliwa siku za karibuni, lakini sasa hivi huduma hiyo inapatikana katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana. Kitengo cha kina mama pia kina madaktari bingwa wa kutosha, wako zaidi ya madaktari bingwa 6, sambamba na kitengo cha watoto na madaktari bingwa pale 4 wenye ubobezi na uzoefu wa kutosha, na kuna kitengo ambacho kinawasaidia wagonjwa ambao ni mahututi, sasa hivi wanapata huduma hapa hapa. Kwa huduma za rufaa zimekuwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana, na kama mnavyoona ujenzi wa jengo la CT scan linaendelea pale, na hii yote ni juhudi za serikali ya awamu ya 6 kuhakikisha kwamba huduma sahihi zinatolewa kwa wananchi wake. Kwa hiyo nashukuru wenzetu wa Uganda Air kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 kuhakikisha kwamba huduma sahihi zinapatikana katika hospitali za rufaa za mikoa katika nchi yetu. Tunawakaribisha pia kupata huduma katika hospitali yetu, sio zile tu ambazo zinahitaji kutibiwa pale ambao unaugua, hapana. Tunatoa pia huduma za chanjo kama chanjo ya homa ya ini, ambao ukipata chanjo ile kwa gharama nafuu kabisa unaweza kupata kuzuiliwa usipate ugonjwa wa homa ya ini na ukawa salama wewe na familia yako. Hospitali ya Amana inatoa huduma ndani ya hospitali hii, na popote pale ulipo ukitaka huduma yetu tutakupata pale ulipo, tutakupatia huduma hii. Pia tunatoa huduma za ushauri, chanjo dhidi ya corona na mambo mengine mengi ambayo yanahitaji kupata kwetu. Unaweza kupata kwa kuwasiliana na ofisi ya afisa ustawi wa jamii na afisa habari wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Wakati wowote unaweza kupata huduma hizi. Kuanzia kwenye ule umri wa miaka kabla ya kufikia miaka 5, watoto wana nafasi ya kupata chanjo ile. Ila kama una mtoto ambaye hakupata chanjo, maana chanjo hizi za mchanganyiko hazianza miaka mingi sana. Mtoto wa miaka 7, 8 hakupata chanjo, tafadhali. Karibuni sana Amana, na tunasema asanteni sana kwa ujumbe.